Zanzibar. Makamu wa pili na wengineo wote. Pita katika serikali yetu na serikali. Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria.
Sisi viongozi tuna dhima kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Tutaulizwa katika uongozi wetu tumewaunganisha vipi watu. Tutaulizwa katika uongozi wetu kama tumetenda haki. Tutaulizwa katika uongozi wetu kama kuna dhulma ya aina yoyote. Kwa hivyo mimi ninaona kwa maelewano haya, maridhiano haya tuliyoyafanya, tumepata mwelekeo mzuri kama nchi, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu ile dhima ya kusema kwamba kuna wengine hawajaridhika au hawajatendewa haki, basi itakuwa imeondoka. Kwa hivyo tuna dhima sisi viongozi mbele ya Mwenyezi Mungu kuhakikisha kwamba tunaudumisha umoja wa watu wetu. Kwa hivyo nichukue fursa hii nimshukuru Maalim Seif Sharif Hamad kwa uamuzi wake na wa chama chake wa kukubali kuingia katika serikali ya umoja wa kitaifa. Jambo hili ni kubwa kubwa kwa sababu litatuhakikishia amani yetu kuendelea, lakini vile vile ni kubwa kwa sababu unapokuwa kiongozi wa nchi alafu kuna idadi kubwa ya watu ambao hawajaridhika au hawako na wewe, basi inakuwa huongozi vizuri. Ukiacha swala la kuwaomba waumini wote tuendeleze amani tuliyokuwa nayo, basi mbele ya safari tuna kazi kubwa ya kuijenga nchi yetu, ya kuinua maisha ya wananchi wetu, ya kuhakikisha kwamba uchumi wetu unakuwa. Mimi wakati wa kampeni nilitoa ahadi nyingi sana kwa wananchi. Dhamira yangu nizitekeleze ahadi zile. Moja ya mambo ambayo yataniwezesha kutekeleza ni kuendelea kuwa na amani. Ikikosekana amani, hakuna litakalofanyika, tutahangaika kurudisha amani. Lakini maadamu amani ipo na dhamira ni njema, ninaamini Mwenyezi Mungu atatuonyesha njia ya kuweza kuyatekeleza yote tuliyoyaahidi. Ombi langu.
Kwanza nitoe nafasi hii kukushukuru sana, kumshukuru Mwenyezi Mungu kujalia shughuli yetu hii kufanikiwa kiasi hiki. Nikushukuru Mheshimiwa kukubali mwaliko wetu kwa muda mfupi sana, lakini washukuru viongozi wote wakuu wa kitaifa na wale wastaafu wote pamoja na mashehe wetu na wananchi wote kwa jumla kwa kukubali kuja katika siku hii maalum. Mheshimiwa, hii ni kheri kubwa na Mwenyezi Mungu atuzidishie baraka na neema katika nchi yetu Mheshimiwa.
Mheshimiwa Rais, kwa nini tunakuombea dua? Maana kuwe na sababu. Kwa nini tunakuombea dua? Kwa sababu imeonekana na imebainika bila ya kuacha shaka yoyote kwamba dhamira ambayo uko nayo ni dhamira ya kweli na nia yako ni nzuri, na siku zote umekuwa ukisema nina nia njema, na nia yako njema imeonekana. Na Waswahili wanasema nyota njema huonekana asubuhi, na hivi sasa ndio kwanza asubuhi, dhamira yako ya kweli imeonekana kwamba una lengo la kuwasaidia Wazanzibari. Sasa kwa ajili hiyo sisi viongozi wa dini tukuona kwa dhamira hii tuna jambo la kufanya. Jambo gani? Tumwombee dua rais, na kumwombea dua sisi ni wajibu wetu na dini yetu imetutaka tuombe
Sifa zako tukufu na kwa kupitia kwa mtume wako mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumemtakia rahma na amani. Kwa baraka zote hizo, ya Rabbi, tunakuomba endelea kuibariki Zanzibar, endelea kuineemesha Zanzibar, endelea kuipa utulivu Zanzibar. Ya Rabbi, tunamuelekea na kukuelekeza na kukuomba umtazame kwa jicho lako la huruma Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi na wasaidizi wake wakuu, mamakamu wa rais na mawaziri na viongozi wote. Ya Rabbi, watangulie na uwabariki katika shughuli zao. Ya Rabbi, tunaendelea kuwaombea viongozi wetu wa dini, Mufti wa Zanzibar na Mufti wa Tanzania Bara, wote kwa pamoja waendelee kutuongoza vyema Waislamu wa nchi hii. Rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
لنا عبادة ومنك الإجابة يا ربي. نسألك العفو والعافية ومن سخطك والنار. وصلى الله على سيدنا.
Kabla sijasema chochote, tunamtakia udhuru Sheikh Alhadi.
Mwenyezi Mungu atatuonyesha njia ya kuweza kuyatekeleza yote, kwamba tumshukuru Mwenyezi Mungu
Zako na wananchi wana hamu wana
Tanzania kwa ujumla, endelea kudumisha umoja wa taifa letu, tuendelee kubaki na kudumu Tanzania Bara, wote kwa pamoja waendelee kutuongoza vyema Waislamu wa na kukuelekeza na kukuomba umtazame kwa jicho.
Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ajili ya hii shughuli yetu iwe ni khitamu misk.
ما شئت وكيف شئت، إنك على ما تشاء قدير، فيا نعم المولى ويا نعم النصير. واللهم جل أعوانا منهم عبدك الشيخ معلم سيف شريف. اللهم جل قلوبنا وجعلنا منك وديا آمين. الله.
Endelea na visomo vyetu na kuna dhifa imeandaliwa.
akiwa na faraja kubwa sana kwamba Mwenyezi Mungu tulimuomba amani.